Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31. Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31. Maandiko yanasema, je, wewe ukujua, ukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29, wapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kimaalum kabisa siku ya Ijumaa tulidili na huu mstari. Mungu anawapaga nguvu wanaozimia na anaongezea nguvu wasiokuwa na uwezo. Nisikilize kwa umakini alafu then nitaenda mbele. Kwenye huu mstari tukaangalia umuhimu wa nguvu za Mungu. Tukaangalia umuhimu wa nguvu za Mungu. Tunahitaji nguvu za Mungu. Na ninaomba nikutajie vitu vichache vitakavyokusaidia. Amen. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Niliishia kwenye kufundisha vitu vichache. Naomba nikutajie vitu kadhaa alafu then nitaenda next level. Amen. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Tunahitaji nguvu za Mungu kwa sababu tunahitaji kutawala katikati ya adui zetu. Tunahitaji kutawala katikati ya adui zetu. Hauwezi ukatawala katikati ya adui zako kama huna nguvu. Adui ili uweze kumtawala unahitaji nguvu. Tai ili aweze kutawala katikati ya ndege wote alihitaji nguvu. Anahitaji nguvu. Leo nilikuwa ninaangalia namna gani tai wana nguvu. Tai ana uwezo wa kubeba dubu mtoto, simba mtoto, swala. Akimbeba anaruka naye, anaenda naye mahali, anamwachia kwenye mawe. Ni kwa sababu ana nguvu. Ukitaka utawale unahitaji nguvu. Tai anaitwa the king of the sky. Anaitwa mfalme wa angani. Tai. Simba ni mfalme wa nyika, tai ni mfalme wa anga. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ili uweze kutawala juu ya adui zako wote, ili tai atawale juu ya nyoka, atawale juu ya viumbe vyote, anahitaji mabavu. Tai akitaka kumkamata nyoka, anamchukua nyoka, anaenda naye kucheza naye angani. Kwa nini anacheza naye angani? Anacheza naye angani kwa sababu ana nguvu. Kitu gani ambacho kitakufanya utawale juu ya adui zako? It is power. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Daudi alitawala juu ya adui zake kwa sababu alikuwa na nguvu. Samson kabla ya kukosea na kutenda dhambi alitawala katikati ya adui zake kwa sababu alikuwa na nguvu. Yeyote ambaye unamwona anamiliki kwenye sehemu yoyote, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ndoa, ni kwa sababu una nguvu. Na ndio maana mtu yoyote ambaye amekuwa dhaifu hawezi kumiliki. Yeyote ambaye anaanguka ni kwa sababu hana nguvu. Yeyote anayezimia kwenye biashara ni kwa sababu hana nguvu. Kwa hiyo kwenye neema hii ya kuwa na nguvu kama za tai, ndio neema inayokufanya utawale juu ya wafanyabiashara wenzio. Utaingia ofisini, utakuwa na nguvu kuliko wenzako kwenye ofisi because you have power. Kwa hiyo kinachokufanya uwe juu kwenye ofisi, it is the power of God. That's why demand kubwa ya wewe kwenda juu unahitaji nguvu. Hauwezi ukaenda juu isipokuwa una nguvu. Nilikwambia hivyo. Hauwezi ukafanya nini? Ukaenda juu. Utaenda juu kwa sababu una nguvu. Tiketi yako ya kupeleka juu ni nguvu. Ukisikia mtu ameenda kwa mganga, sijui ameambiwa akaoge, asafishe nyota, anatafuta nguvu. Umeelewa ninachoongea? Maana yake nini? Maana yake kama utakuwa na nguvu rohoni, maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu. Maana yake all you need is power. Unachohitaji ni nini? Ni nguvu. Kanisa dhaifu haliwezi kupaa. Mshirika dhaifu hawezi kupaa. Kitu gani kinamfanya tai apae? Ni nguvu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So you need power so as to rule among your enemies. Unahitaji nguvu ili kutawala katikati ya adui zako.
Kuna watu ambao wanamiliki biashara, wamemiliki uchumi wako. Ili uweze kuwa juu yao, you need power. Maandiko yanasema huongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Yeye asiye na uwezo. Nao nisikilize vizuri. Unahitaji nguvu ili kufanya vitu kwa ufanisi. You need power so as to be effective. Kitu chochote ambacho kiko effective ni kwa sababu kina nguvu. Simu ili ifanye kazi kwa nguvu, kwa ufanisi, inahitaji power. Listen to me. Kwenye simu humu kuna applications ambazo haziwezi kufanya kazi charge ikiwa 10%. Ikifika 15% notification inakuja, charge your phone. Kwa sababu kuna application haziwezi kufanya kazi, wanakuambia charge your phone au switch off some applications because they consume energy. So unalazimika kuzima baadhi ya applications kwa sababu zile applications zinakula moto, zinakula charge zaidi. Unaelewa ninachoongea? Kwa hiyo simu haiwezi kuwa effective kwa sababu kuna kiwango cha chaji kimepungua. Kuna vitu viko ndani yako vinavyohitaji nguvu ili vifanye kazi. Kuna vipawa viko ndani yako vinahitaji nguvu ili kufanya kazi. For instance, hauwezi ukatembea kwenye neema ya uponyaji na kufungua watu isipokuwa kuna nguvu ndani yako, kwa sababu ni moja ya huduma ambazo zinahitaji nguvu. Wangapi wameelewa ninachoongea? So huwezi ukasema katika jina la Yesu funguka. Ha, nifungukeje? It take power to deliver a person ambaye amefungwa na adui. Inachukua nguvu kumfungua mtu ambaye uchumi wake miaka 7 ulikuwa uende. Unatokea tu leo unasema uchumi wako ukaende. Unauliza uendeje? Miaka 7 haujaenda. Yesu anakutana na Petro, anavua, amevua usiku kucha, hakuna samaki. Maandiko yanasemaje? Yesu akaomba chombo cha Petro akakitumia. Alipomaliza kutumia, anambia Petro, sikiliza sasa. Chukua chombo hicho, shusha mpaka wapi? Kumekucha. Maana yake anaenda kwanza anaenda kinyume na utaratibu wa majira. Wavuvi ili wavue samaki wanavua saa ngapi? Mchana. Wanavua usiku. Then Yesu anakuja anasema hautavua usiku, leo unavua mchana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wanasema mwezi wa kwanza sio mwezi wa pesa. Alafu anakuja mtumishi wa Mungu anakuambia this month, huu mwezi hautatoka na madeni. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Maana yake nini? It take power to enforce some things. Inachukua nguvu kulazimisha baadhi ya mambo yatokee. Kwa hiyo Yesu anakuja anasema, Petro, nawaita samaki kutoka kwenye vilindi vyote waje kwenye neti zako saa hii. Masaa sio ya kuvua, lakini mimi Yesu nazikusanya samaki zisogee kwenye neti yako. Maana yake at that moment Yesu alikuwa na uwezo wa kuattract samaki, anazivuta samaki. Ni kweli umri wako umeenda, sio umri wa kuolewa, lakini tuna uwezo wa kuvuta mume akatoka kilindini akaja. Unanielewa ninachoongea? Because it take power, inachukua nguvu baadhi ya vitu kutokea. Kwenye kizazi tulicho nacho, tumekaa kwenye kizazi ambacho kuna watu wa ovyo ambao hawataki watu wengine wafanikiwe. Hauwezi ukafanikiwa katikati yao usipokuwa na nguvu. Hauwezi kuwa na matokeo makubwa kama huna nguvu. Unataka kuna vitu vianze kuonekana kwenye biashara yako, it take power. Inachukua nguvu. Maana yake unahitaji ubabe wa kiroho. Mwambie jirani yako ubabe wa kiroho. Mwambie tena ubabe wa kiroho. Nilikwambia ukija kanisani usije kama mrembo, njoo kama askari. Ukija kama askari, you know I'm here to battle. Niko hapa kwa ajili ya kupambana kuhakikisha biashara zangu zinaenda vizuri. Wiki iliyopita biashara ziligoma. Aliyekamata biashara zangu rakataya gaba shakataya. Manake at that moment you know I battle. It take power. Mwambie jirani yako inachukua nguvu. Ukoo mzima hakuna mtu anayeeleweka. Ili apatikane mtu anayeeleweka, lazima kuwe na mtu mbabe. Lazima atokee dada mmoja ambaye anavuruga mizimu yote ya ukoo. Mizimu yote ya ukoo inaanza kutambaa.
Hakuna ndoa inayoeleweka. Unasema mimi ndatokea, ndakuwa na ndoa inayoeleweka na sitaolewa na mtu wa kawaida, ndaolewa na mtu mkuu. Haleluya, kama unanielewa. Nisikilize, it take power. Kuna vitu viko ndani yako, kuna neema ziko ndani yako. Unajua kabisa mimi nina neema ya biashara, lakini biashara haziendi. Pamoja na kwamba kuna neema iko ndani yako, lakini biashara haiendi. Maana yake unatakiwa uingie ukajicharge. Ukijicharge unakuwa effective, unakuwa na ufanisi. Sema ufanisi, sema ufanisi. Panga halikati kwa urahisi isipokuwa likiwa limenolewa. Kwa chochote kikinolewa kinakuwa effective. Wewe ni panga lakini haupo effective, hauna ufanisi. Wewe una vipawa vya biashara lakini hauna ufanisi. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga? Wanatafuta ufanisi, wanauza, lakini kuna aina ya faida wanaitaka, na ndio maana wanaenda kwa waganga. Kuna aina ya watu wanawataka, na ndio maana wanaenda kwa waganga kupata dawa. Unahitaji nguvu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na niwaambie vijana wote walioko hapa, nisikilize. Ukiwa kijana, ukipata neema ya nguvu ya Mungu mapema, una faida mapema. Kuna watu wako hapa ni vijana, haya mambo mimi hamna, nianze kufunga funga kuombaomba, nianze kuombaomba nini? Angalia maisha yako. Wakisema wale watu wenye maisha hawana maisha mbele wala nyuma, we ni mmoja wapo. Ukitaka kuitengeneza mbele na nyuma yako, lazima uwe na nguvu. Nimesemaje? Ukitaka kuitengeneza mbele na nyuma yako ya maisha, lazima uwe na nini? Nisikilize. Ukitaka kutengeneza mbele na nyuma yako ya biashara yako, lazima uwe na nini? Usikubali mtu anakwambia huyu jamaa hana mbele, maana yake hana nguvu. Mmenielewa ninachoongea? Na ndio maana you must be very fireful. Lazima uwe mtu wa moto. Usiishie kupiga kinanda bro. Usiishie kuimba. Unasikia ninachoongea? Usiishie kupiga makofi. Kama as a lion. Njoo kama mtu ambaye nimekuja hapa kuna kitu nakihitaji ambacho kama nisipokipata miaka 40 nitakuwa bado sijajenga. Na nikwambie kweli, hata kujenga inahitaji nguvu. Yaani hapa kuna mtu anawaza tu napanga, napanga. Badilisha mawazo, nawaza kujenga. Usipokuwa, na nikwambie kweli, kuwaza kujenga pia inachukua nguvu. Kwa sababu ukiangalia mfukoni una 5,000, una 20,000, hamna nyumba 20,000. Maana yake inahitajika nguvu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake hata kuanza kufikiri kwamba nahitaji kujenga, maana yake ile nyumba ulishaiona rohoni wakati unaomba. Then unajua ndani ya muda huu ndaanza kujenga. So it take power. Ufanisi wako kwenye maisha unaamriwa na nguvu zako. Maandiko yanasema uwaongezea nguvu wasiokuwa na uwezo. Sema uwezo. Uwezo manake, unapozungumzia uwezo manake ni nguvu ya kufanya kazi. Unazungumzia ability to do. Unazungumzia ability to do, uwezo wa kufanya kazi. Unazungumzia ile nyumba ndaijenga, hata kama sina hela ndaijenga, ndaijenga. Inachukua nguvu kufikiri kwamba unaweza kuoa. Niliwaambia hapa juzi, kuna vijana mmekaa hapa hamwezi kuoa. Yaani akili zenu ziko tu wadadangu huku ndani akili zake hazina uwezo. Kwa sababu mtu ukiwa na miaka 30 unatakiwa uwe umeoa. Mmenielewa ninachoongea? Lakini ukutana na mtu na miaka 30 anakuna ndevu tu, kinyozi kunyoa, kinyozi kunyoa. Tafsiri rahisi manake rohoni hana uwezo. Na maandiko yanasema uongezea nguvu wasiokuwa na uwezo. Mmojawapo ni nguvu za kiroho. Kuna uwezo wa kiakili na uwezo wa nguvu za kiroho. Na kazi ya Mungu ni kukuongezea uwezo wa akili na kukuongezea uwezo wa kiroho. Kwa sababu hata kumanage nyumba inahitaji uwezo wa akili. Na ndio maana utakutana na mtu ana miaka 50 lakini hawezi kumanage mke wa miaka 35 40. Ni mzee, uwezo wake wa kumanage ni kibao. Maana yake ndani yake hana uwezo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana maandiko yanasema umuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Unasoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 6. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Wawasetaseta adui. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza utasoma sura yote. Unaona ni namna gani Isaka alikuwa effective kwenye kuzalisha mali na kuwa tajiri. Alikuwa tajiri kwa sababu alikuwa na nguvu. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu alikuwa na nguvu. Kwa kitu ambacho kinakufanya kuwa effective is power. Sema amen. Lakini jambo la tatu, kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako.
Maanake hizi ni tabia umefungiwa. Unatamani usiache, unashindwa. Natamani niwe naenda nyumbani mwa Bwana, lakini mara zote kuna aina fulani ya nira inaniambia usiende. Inawezekana nira yako ikawa ni usingizi. Inawezekana nira yako ikawa ni kilevi fulani. Inawezekana nira yako ikawa ni maneno. Zote hizo ni nira umefungiwa. Wangapi wanajua nira anafungiwa na ng'ombe? Wanapokuwa anafungwa ng'ombe then analima, si ndio? So kuna watu wanaishi maisha sio maisha yao, wanaishi maisha waliofungiwa. Umenielewa? Na inachukua nguvu za Mungu kutoka hapo. Imagine kuna kiwango fulani cha maisha unakiishi, na hicho kiwango cha maisha unachokiishi sio kiwango ambacho Mungu alitarajia mwaka huu uwe nacho. Inawezekana ukawa na miaka 40, lakini Mungu alikuwa ameshakuandalia utajiri kufika miaka 30 uwe na utajiri fulani, uwe na level fulani ya mafanikio. Lakini umefika sasa miaka 40, lakini bado hauna ule utajiri. Kumbe kuna nira moja tu ya uvivu umefungiwa. Sitaki kufanya kazi. Kumbe kwa sababu hutaki kufanya kazi, ile ni nira. Ile nira inakuzuia wewe kuwa tajiri. Sometimes sio kusema kuna roho za ukoo. Wengine hawana roho za ukoo zinazowatesa. Wengine sio sijui mapepo na majini yasiyo na namna gani. Wengine ni roho moja tu inaitwa roho ya uvivu. Mwingine sio roho nyingine, ni roho ya kupenda usingizi. Anapenda usingizi too much to the extent anasahau kazi. Walokole wengi unagundua wanafunguaga maduka yao saa 3 saa 4. Walokole wengi. Mwarabu mmoja anaamka saa 9 anaenda kufungua duka lake. Muhindi saa 9 anafungua. Mlokole anasema natafuta maono, vision, vision, vision. Mwenzake muda ule anatafuta nini? Maandiko yanasema mkono wenye bidii utajirishwa. Wenye nini? Wenye nini? Sio mkono unaonena kwa lugha, mkono wenye nini? So baada ya kupokea baraka ya Bwana ambayo inatajirisha, kuna mkono unao wenye bidii ambao unatajirisha. Baraka ya Bwana utajirisha, si ndio? Na mkono wenye bidii utatajirishwa. Maana yake ukipokea baraka inayotajirisha, hakikisha una mkono wenye bidii wenye kutajirisha. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ukiamka unajua juu yangu kuna mafuta ya kutajirisha. Juu yangu kuna mafuta ya neema. Naenda kwa bidii kwenye biashara. Sema amen kama unanielewa. Ukishamaliza rako takapala kataya kapa reka takapala dosha, unaenda kwa kasi hiyo hiyo kwenye biashara. Sema amen. Tai ni ndege mwenye bidii ya kuwinda. Ana bidii ya kuwinda. Hauwezi ukavunja nira ya umaskini kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako kama una bidii. Usiishie kumsingizia shetani, kumwekea mabango shetani, unampa utajiri shetani. Wangapi wamenielewa? Warokole wengi ni wavivu. Mdomo asubuhi mpaka jioni. Maneno maneno asubuhi mpaka jioni. Anatoka hapa anaenda sehemu nyingine, anatoka hapa. Lakini maandiko yanasema tena itakuwa siku hiyo mzigo utaondoka wapi? Begani mwako, na nira yako shingoni mwako. Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya upako. Kwenye Kiingereza anasema because of anointing, kwa sababu ya upako, kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu zikija, nira zinavunjika. Na siku ya leo nira zitavunjika kwa jina la Yesu. Nasema kila nira iliyokukamata siku ya leo itavunjika katika jina la Yesu. Paza amen. Paza amen. Jambo la tano, si ndio? La tano? La tano, la nne? La nne. Number 4. Unahitaji nguvu ili kuleta utii au kulazimisha utii kwenye maeneo. Unahitaji nguvu ili kulazimisha utii kwenye maeneo, ili pesa ikutii, ili anga likutii, Kuna vitu ndaenda kuvifundisha hapa mbele kidogo, nitakuonesha. Haya mazingira yana uwezo wa kukutii. Eneo lako la biashara linaweza likakutii, likakuletea pesa. Kuna watu ili wakuletee pesa wanahitaji wakutii. Nikuoneshe kitu kimoja. Twende kwenye kitabu cha Zaburi ya 110. Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Anasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowafanya adui zako kuwa wapi? Kuwa chini ya miguu yako. Sikiliza vizuri. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa wapi? Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba adui zako wawe wapi? Sisi kwa kupitia Bwana tumefanywa kuwa mabwana juu ya adui zetu. Kuna mtu ananielewa? Twende mstari wa pili. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Atainyosha toka Sayuni fimbo ya nini? Fimbo ya nguvu zako manake ni fimbo ya utawala. Manake Mungu ana uwezo wa kutuma nguvu zake ndani yako, na hizo nguvu zikakusababisha utawale. Na mtu yoyote anayetawala ndiye anayelazimisha utii. Watu hawawezi wakakutii isipokuwa kuna nguvu, kuna fimbo ya mamlaka unayo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Rakatos. Nisikilize vizuri. Kuna biashara unaifanya, ili uwe na mamlaka juu ya hiyo biashara, kuna fimbo unahitaji. Angalia maandiko yanavyosema. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Sema fimbo ya nani? Fimbo ya nani? Sikilize vizuri. Sio fimbo ya Mungu. Fimbo ya nani? Listen to me. Ile fimbo ambayo inanyoshwa kutoka Sayuni hapa sio fimbo ya Mungu. Maandiko yanasema hivi, Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Sema fimbo ya nguvu zangu. Sema fimbo ya nguvu zangu. Sema fimbo ya nguvu zangu. Ndakuonesha baadhi ya vitu vikusaidie. Anasema uwe na enzi kati ya adui zako kwa kupitia fimbo ya nguvu zako utakuwa na enzi. Naomba kitu kimoja kizuri. Relax mchungaji. Yes, come. Wake up. Ili uwe na kiti, uwe na enzi kwenye biashara. Maana yake uwe na kiti kwenye biashara. Nisikilize vizuri. Unahitaji fimbo. Umeelewa ninachoongea? Na maandiko yanasema ile fimbo ni fimbo ya nguvu zako. Na maandiko yanasema Mungu atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Inawezekana ukawa na biashara unaifanya, ile ile biashara isikuzalie faida. Alafu ili ianze kuzaa faida, maandiko yanasema Mungu inabidi anyoshe fimbo ya enzi itoke Sayuni, fimbo yake inyoshwe kwenye fimbo yako. Alafu ikishanyoshwa then utakuwa na kiti. Huwezi kuwa na kiti katikati ya adui zako kama fimbo yako haina nguvu. Musa, ile ile fimbo unayochungia ng'ombe na mbuzi, hiyo hiyo fimbo mimi ndawekeza nguvu zangu ndani yake. Ile fimbo utakapoitumia itakufanya utawale katikati ya Farao. Wangapi wameanza kunielewa ninachoongea? Maana yake Mungu anaweza akaitumia biashara hiyo hiyo ulionayo, hiyo hiyo itakuwa fimbo yake. Analeta fedha kupitia hiyo biashara. Naenda kwenye biashara ile inakuwa fimbo ya Mungu. Fimbo ya Musa iligeuka ilikuwa fimbo ya Mungu. Ile biashara yako itageuka itakuwa biashara ya Mungu. Sema amen. Musa, sihitaji ukachonge fimbo nyingine. Mkononi mwako umeshika nini? Naomba turudi kwenye hilo andiko nikuonesha vizuri.
Kitu pekee kilichohitajika ndani ya fimbo ya Musa ni nguvu. Hakuhitajika kwenda kuchonga fimbo nyingine, alitakiwa ile fimbo ipate nguvu. Hauhitaji biashara nyingine ili kupata faida. Hiyo biashara yako ikipata nguvu, pale pale kwenye lile genge lako Bwana akiachilia nguvu, pale pale kwenye duka lako Bwana akiachilia nguvu, pale pale kwenye ofisi Bwana akiachilia nguvu. Maandiko yanasema akiachilia nguvu kitu gani kinatokea? Angalia, Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Mkononi mwako umeshika fimbo gani? Mkononi mwangu nina fimbo ya upambaji. Inawezekana unapamba na watu hawakujui, maana yake fimbo yako haina nguvu. Inawezekana unafanya ofisini kazi lakini no promotion, maana yake fimbo yako haina nguvu. Inawezekana upo kwenye ndoa, mume wako ni handsome lakini hakupendi, maana yake fimbo yako haina nini. Kumbuka maandiko yanazungumza kuhusu Esther. Esther alikuwa ni mrembo, lakini mfalme alifunga, alisema sitaki, sihitaji hata uje kuniona. Maana yake yani kama wewe mapenzi yako kaa nayo, sihitaji mapenzi yako. Mpaka Esther ule ule uzuri ule, siku ile ulimshtua tena mfalme, ilibidi afunge siku ngapi? Kwa nini anafunga siku tatu? Anafunga siku tatu sio kwa sababu hana pesa. Anafunga siku tatu kwa ajili ya kuempower uzuri wake. Maana yake kuna watu wanaweza wakaja wana uzuri toka kuzimu, na kuna watu wanaweza wakaja wana uzuri kutoka mbinguni. Kuna siku ukimwangalia mke wako hivi unagundua, leo kama mzuri kuliko siku zote. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake at that moment uzuri wake umekuwa fimbo ya Mungu. Maana yake umuoni tena kama mke wako kama kawaida. Mke wangu. Wangapi wananielewa? Atainyosha fimbo yako. Toka wapi? Fimbo ya nguvu zako toka wapi? Maana yake kuna mkono utatoka Sayuni, utapita kwenye ile ile fimbo yako, ile ile biashara yako, ile ile ndoa yako. Alafu anasema baada ya hapo ndipo utakapotawala katikati ya adui zako. Musa kutumia hiyo hiyo fimbo. Unajua kwanza ilikuwa kama maigizo. Mungu, unasemaje? Umeshika nini? Nimeshika fimbo. Ichukue hiyo fimbo itupe chini. Nenda wiki ijayo ile ile biashara kaifungue tena. Ndio hili jambo alikuwa anamwambia Mungu, anamwambia Musa, anambia hiyo fimbo itupe. Umenielewa? Ichukue itupe wapi? Usikae nayo, ipeleke ile biashara, ipeleke tena. Umenielewa ninachoongea? At that moment unaenda ukiwa na nguvu za Mungu, hauendi tena kama wewe. Ile fimbo yako itatawala katikati ya maduka mengine. Duka lako litakuwa na nguvu kuliko maduka mengine. Mgahawa wako utakuwa na nguvu kuliko migahawa mingine. Hujanielewa bado? Pale pale ambapo unapitishaga bidhaa zako hawanunui, kesho unapeleka, watu wote wanasema oh my God, wewe kila siku unapitaga hapa kweli? Upitagi bwana, mbona hatukujui? Unasema bwana napitaga hapa. Siku hiyo Mungu anakufanya uonekane. Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema hivi, atainyosha fimbo yako, fimbo yako, sio fimbo yake, fimbo yako atainyosha toka wapi? Toka Sayuni. Anasema uwe na enzi kati ya adui zako. Maana yake katikati ya adui zako Mungu anakutengenezea enzi. Enzi maana yake anakutengenezea kiti. Mungu anaweza kukutengenezea kiti cha biashara katikati ya adui zako. Yaani sio wewe kwamba wewe ndio unaonekana mlokole maskini. Mungu anasema nakutengenezea kiti cha biashara katikati ya wafanyabiashara wengi. Anasema nakutengenezea kiti cha ndoa katikati ya adui zako wasiotaka uolewe. Na kutengenezea kiti cha huduma kubwa katikati ya watu ambao hawataki uwe na huduma kubwa. Maandiko yanasemaje? Waandaa meza mbele yangu machoni pa nani? Ni tabia yake kuandaga viti na meza. Kwenye meza kuna kiti, huwezi ukawa unakula umesimama. Akiandaa meza na kuandalia na nini? Makoraba shatama. Akikuandalia meza na kuandalia na nini? Amekuandalia meza, anakuandalia na enzi. Watakuona unakula kwenye hiyo biashara.
Nasema watakuona unakula kwenye hiyo ndoa, watakuona unafanikiwa, nasema watakuona unapendeza, watakuwa wanakuangalia kama mtu ambaye ni wa kawaida, lakini mwaka 2025 utaenda juu yao, utapita juu yao, kwa sababu Bwana andaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Amekupaka mafuta kichwani pako na kikombe chako kina. Daudi anasema kwa sababu ya enzi ya fimbo yangu iliyotiwa nguvu, anasema ndipo wakati ambapo kuna meza itakuwa imeandaliwa, na ile meza haitakuwa tupu, itakuwa na vitu rojorojo na vitu vya mafuta na vitu vitamu. Mungu atakuandalia wewe. But the first thing that God does always, ata empower your staff, atatia nguvu fimbo yako. Anataka kutengenezea jina kwenye mkoa, ata empower your business. Listen to me. Kuna watu ambao wanafikiri watu wanaotakiwa kutawala kwenye biashara ni wakina Bakhresa peke yao, ni wakina Mo peke yao. Kuna walokole ambao wanakuja sasa hivi, Mungu anawaandaa, ambao watakuwa millionaires, billionaires. They will be ready to give for the Lord. Watakuwa tayari kutoa billions kwa ajili ya Bwana. Listen to me. Hawa watu ndo watu ambao Bwana atawatumia. Ana empower fimbo zao, anafanya biashara zao ziwe na nguvu, anafanya maduka yao yawe na nguvu. Na ndio maana maandiko yanasema nikifanya fimbo yako kuwa na nguvu, utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu ndiye akupae nguvu. Shakabarana mai. Na Mungu anasema utamkumbuka kwa sababu kuna wakati ubinadamu unaingiaga, unafikiri ni kwa sababu unaamkaga saa 11. Ni kwa sababu kuna nguvu, kuna fimbo. Musa, usijisahau ukapiga maji ukasema ni mimi nimewapa mnywe. Jua ya kwamba hiyo fimbo sio ya kwako tu, hiyo fimbo nimewekeza nguvu zangu, ni fimbo yako niliyoweka nguvu zangu. So nitakapodai utukufu usije ukasema ni wangu. Unajua ni mimi, you know? Pale unajua ile michakato, kuna connection ambazo mimi ninazo ambazo wewe huna. Unajua sometimes kuna vitu ambavyo vinaendaga alafu unaanza kujisifu kwa sababu ya connection. Unajua mimi na connection na rais. Unajua yule waziri waga, au nimpigie simu hapo. Nimpigie simu hapo. Kuna wakati connection za kibinadamu zinafeli. Kuna wakati waziri anashuka na kuwa mbunge. Kuna wakati waziri anashuka na staafu. Wakati amestaafu mambo yatakuwaje? Kuna watu unafikiri unafanikiwa kwa sababu ya watu. No. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye aliyekupa enzi katikati ya adui zako. Mwaka huu Mungu akupe shela katikati ya watu waliosema utaolewa. Hujanielewa? Nasema binti uliyeko hapa mwaka huu kabla ya mwezi wa 11 tusikie kelele za harusi katikati ya adui zako waliosema utaolewa. Nasema ile biashara yako ianze kufanikiwa katikati ya watu waliosema utafunga biashara. Waliosema hautafanikiwa mwaka huu wakaone unapanda juu yao, wakaone unaenda juu yao, wakaone unastawi juu yao, kwa sababu huongezea nguvu wasiokuwa na uwezo, huongezea nguvu wale waliochoka. Biashara yako iliyochoka leo inapokea nguvu, haitatembea kwa miguu, haitatembea kwa miguu wala haitakimbia. Maandiko yanasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama. Kwa sababu conference yetu nikwambie inasema ni Eagles Conference. Hatuhitaji kusema watatembea sisi kwa miguu wala sisi hatutembei kwa miguu. Tumesema ni Eagles Conference. Wanaotembea kwa miguu tuwaache, wanaotembelea magari tuwaache, wanaotembelea bajaji tuwaache. Nilimwambia mke wangu siku moja nakununulia ndege kabla hatujaenda mbinguni. I will buy one. I'm telling you, I will be the richest pastor in this. Maandiko yanasema mambo yote yanawezekana, ikiwemo kuwa tajiri, ikiwemo kuinuliwa kibiashara, ikiwemo kuwa na ndoa nzuri, ikiwemo kuwa na magari makubwa, ikiwemo kutembea kama mtu ambaye umebarikiwa na Bwana. There are times kuna watu wanatembea kama Lazaro, lakini kuna watu wanatembea kama Ibrahim. Unachagua utembee mwendo kama wa Lazaro au mwendo kama wa Ibrahim. Kwenye kizazi changu natembea na mwendo kama wa Ibrahim.